Kiukweli kuna watu wanalalamika sana kuhusu pesa. Wanalalamikia sana, oh, pesa ndio chanzo cha matatizo, pesa zinaleta majanga, pesa ni shetani. Ila hawakujua kwamba huyu aligundua pesa hakukurupuka. Kuna vitu ameviangalia. Ina maana miaka hii tusingekuwa na pesa, tungefanya zile system za zamani zile Barter trade, bidhaa kwa bidhaa.
Barter trade.
Kuna watu wangeteseka sana. Mimi moja kwa moja ningawaonea huruma makondakta ya daladala. Kwanza angekuwa na bonge la jaba kwa sababu ni bidhaa sio pesa tena. Kwa ajili ya kukusanya nauli. Oh, mjomba tulipane. Mjomba akatoa ndizi pale. Umeona? Wewe bi mkubwa uko mbili, uko nyuma, naomba tulipane. Bi mkubwa anatoa kuku, konda analalamika. Asubuhi yote kuku, mimi ni chenchi nitatoa wapi? Abiria mwenye vifaranga viwili tusaidiane tumchenchi. Umeona, yani ingekuwa complicated. Shida sio tu kwenye daladala. Wakina dada wangeteseka sana. Kabisa, yani wangeteseka sana. Yaani unatumiwa nauli, unatumiwa mbuzi. Alafu usije. Mbona baby hujaja? Ah, mimi nimemchoma mbuzi. Yaani ingekuwa complicate kinyama mno. Kwa hiyo
Okay. Na ugumu upi ambao huwa unaupata ukiwa kwenye stage au kwenye kuandaa vichekesho vyako? Maanake kila kitu kinahitaji maandalizi bwana. Kwa hiyo kwenye kuimba nao pia huwa wana changamoto zao ambazo wanazipitia, wanatueleza ugumu wanaopitia kwenye kuandaa. Sasa wewe kama wewe unapitia ugumu gani kwenye kuandaa vichekesho vyako?
Kwa kweli na uzoefu miaka 4 naona mingi sana, ila ugumu unatokea endapo sijajiandaa. Yaani mimi ukiona nimechekesha nimekufa, basi najua kabisa ai bwana mimi sijajiandaa. Sijafanya mazoezi. Ila nikijiandaa sifi. Yaani nafanya vizuri, sema labda mnaweza msinijue, ila nafanya vizuri. Ila nikijiandaa kabisa deep, si naona kabisa wow. Ila nikiona nimekufa stejini, maandalizi huko nyuma alikuwa machache. Sijafanya utafiti ninachokiongelea, sijazungumza sana. Kwa hiyo hapo ndio ugumu uko hivyo.
Na ilishawahi kutokea ukafa stejini?
Yeah, ishai kutokea. Ishai kunitokea.
Na reaction ilikuwaje ya wale ambao uliokuwa nao kwenye jukwaa?
Kwanza walikuwa wananionea huruma, alafu wanajua kabisa, wanajua kabisa huyu ana anachokijua.
Unavyo struggle.
Alafu mimi mwenyewe hiyo siku nilivaa suti fulani hivi. Hadi leo siivai, naona kama imeniletea mikosi.
Yaani umenoga, umependeza.
Nimenoga, naongea
Alafu jukwaani zi.
Jamaa, si atafute kazi nyingine, naona kabisa yani wanavyozungumza.
Alafu wewe una struggle.
Mimi nahangaika, oh, wanajeshi si wajui wanajeshi, naenda kuwaongelea.
Good morning. Habari za asubuhi.